Ajmal Brothers.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Mtume sallallahu alayhi wasallam, na karibu tena katika mwendelezo wa darsa hizi za online, na ni wasaa wa kupita katika somo la at-tafsiru al-Quran al-Karim kupitia kituo chako bora cha urushaji wa matangazo kutokea hapa Tahfidh Online Madrasa. Kama huja subscribe kisha umefanya hivyo, umelike, umeshare, umecomment pamoja na kuwakumbusha wengine waweze kupata kheri hizi ili waendelee kujifunza faida mbalimbali. Lakini pia jitahidi uweze kupitia somo lililopita kabla ya video hii ama video kabla ya leo, ili uwe miongoni mwa wale ambao wenye kusikiliza lakini pia kupata faida juu ya masomo haya mbalimbali ambayo tunayafundisha kupitia njia ya mitandao ya kijamii. Tafadhali sana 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 jiunge nasi leo kupitia nambari zetu ambazo bila shaka zinaonekana katika display yako hapo. Kwa hivyo unaweza ukaungana nasi kwa kuweza kuchukua hayo mawasiliano, lakini pia chini ya hii video description kuna maelezo ambayo yanakuelekeza ni namna gani unaweza ukawasiliana nasi. Darasa lililopita tulijifunza Suratu Naziati, na katika Suratu Naziati bila shaka tulimaliza sura yote. Kwa hivyo kama bado hujafuatilia darasa lililopita, basi ni vyema na ni vizuri sana tena sana ukaweza kufuatilia darsa lililopita ili uweze kufaidika na kunufaika, lakini pia katika safari hii ya kuijua Qur'ani kwa tafsiri yake kwa lugha rahisi ya Kiswahili inayotoka katika Kiarabu, basi ni vyema ukaweza kufuatilia ujue na tuwe sambamba katika safari hii insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Ninayekuendeshea darasa hili kunako siku ya leo, mimi jina langu naitwa Ustadhi Abu Mahiri Mmelekwa, na karibu leo tunakwenda kuianza sura nyingine, sura mpya. Hii inaitwa Sura Abasa. Na leo tutakwenda kuanza kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 23. Leo tutakwenda kuisoma Suratu Abasa kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 23. Naomba kwa heshima na taadhima mmoja aweze kuwasha mic ili aweze kutusomea sura hii, Surat Abasa, aweze kutusomea. Baada ya kusoma sura hii inshallah, kwanza tutaanza tujue sura hii what is all about, alafu pia insha Allah tutakuja kusoma tafsiri ya sura hii kwa Kiswahili, alafu biidhnillahi alkarim tutakuja kujifunza sasa fawaid wa ahkam, lakini pia insha Allah subhanahu wa ta'ala tutakuja kujifunza maani ya alkalimati, tutakuja kujifunza maana za maneno. Kwa hiyo mmoja katika ninyi kama yupo hadhiri, naomba awashe mic. Dada Shemsa Ismaili, nafikiri hujasoma sura hii muda mrefu. Kama upo karibu na simu yako na sehemu uliopo inaruhusu kusoma Qur'ani, basi ninaomba uweze kutusomea aya zetu kuanzia aya ya kwanza mpaka kalla lamma yaqdhi ma amara. Dada Shemsa Ismail, kama upo karibu, tafadhali washa maiki yako ili uweze kutusomea.
Shemsa Ismail, washa mic ili utusomee Suratu Abasa kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 23. Karibu sana.
Asante. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu adh-dhikra. Amma man istaghna fa anta lahu tasadda wama 'alayka alla yazakka. Wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha. Kalla innaha tadhkira faman sha'a dhakara. Fi suhufin mukarramah marfu'atin mutahharah bi'aidi safara kiramin barara. Qutila al-insanu ma akfarah min ayyi shay'in khalaqah min nutfatin khalaqahu faqaddarah thumma as-sabila yassarah thumma amatahu faqbarah thumma idha sha'a ansharah. Kalla lamma yaqdi ma amara.
Masha Allah, tabarakallah, hayakillah, jazakillahu khairan wa barakallahu fik, kwa usomaji mzuri sana. Sasa twende tukaanze kusoma tafsiri ya Surat Abasa min al-ayat raqam 1 ila al-ayat raqam 23, kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 23. Sasa kabla hatujakwenda kuanza kusoma, mkifungua kitabu chenu hapo juu kabla ya Surat Abasa hii kuanza hapa, Abasa watawalla jaahu al-am, kabla ya kuanza huko juu kuna tunasema kwamba kuna sherhe, yani kuna maelezo kidogo, sawa eh? Kuna maelezo kiasi fulani, sawa sawa eh? Ehe. Sasa kitu ambacho ningetamani ni kwamba tuweze kwanza kuyapitia haya maelezo, tujue Surat Abasa inahusu nini. Surat Abasa inahusu nini? Wewe ambaye unasikiliza darsa hili kupitia YouTube, tafadhali sana chukua kalamu, chukua daftari lako uweze kuandika hiki ambacho nitakachokuwa nakisoma na kina display katika kioo chako, uwe unakifuatisha. Alafu siku ukifuatisha tu unakuwa unaandika, una take note. Lakini pia na wewe ambaye unasikiliza darasa hili kwenye WhatsApp muda huu, ni vyema upo darasani hapa, chukua kalamu yako uweze kusikiliza vizuri na kuandika. Ukishaandika itakupa maana ama itakupa uwezo wa wewe baadaye kuweza kukumbuka ulichokisoma. Tusiwe tu tunasoma ile kikawaida. Na hii pia nitaomba kila mmoja anionyeshe notes zake anavyoandika, kwa sababu inawezekana hapa nikawa naongea lakini nothing is working out. Kwa hiyo tukimaliza darsa nitaomba kila mmoja nipigie picha katika hii darsa la tafsiri, tafsiri zake ameziandika sehemu gani, yani notes zake ameziandika wapi. Nataka nione, nitumieni kwenye grupu la awal mutawasita, yani katika lile grupu lenu, naomba mnitumie insha Allah. Sasa tuanze. Bismillahir Rahmanir Rahim. Surat Abasa, maelezo yake, na hii tutakwenda kujua kwa nini imeitwa Surat Abasa, lakini pia yani story inahusu nini, ilikuwa jambo gani mpaka ikashushwa hii sura, aya hizi na kadhalika. Kana nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa harisan ala da'wati nnasi jami'an ila dini lislam. Mtume sallallahu alayhi wasallam Alikuwa ni mwenye pupa, harisan, mwenye pupa ama mwenye shauku, ala da'wati lislam, katika kuwalingania watu katika Uislamu, ala da'wati annas jami'an, katika kuwalingania watu wote, ila dini lislam, kuwalingania wakubali dini ya Uislamu. Wakana fi bidayati al-amr, sawa sawa, eh? Sasa mwanzo wa lile jambo katika kuwalingania watu kule, sawa sawa, eh? Mwanzo mwanzo kabisa ama mwanzo wa tukio ilikuwa hivi, yahris kathiran ala da'wati kibari Quraishin, sawa sawa, eh? Mwanzoni Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipambana sana, sawa, eh? Katika kuwalingania wale wakubwa wa Kikuraishi wale, sawa sawa, viongozi wakubwa wa Kikuraishi, wazaamaihim ila lislam, sawa sawa, eh? Alikuwa akiwalingania wale viongozi wa Kikuraishi waweze kuingia kwenye Uislamu, sawa sawa, eh? Wale viongozi mashuhuri alikuwa akiwalingania Mtume sala mwanzoni hapo, sawa, eh? Mwanzoni mwanzoni hapo yeye alikuwa akipambana sana, anawalingania wale vigogo wa Kikuraishi wale, sawa sawa, eh? Lianna alada, kwa sababu desturi ya Wakuraishi ama desturi ni kwamba annahu, ya kwamba idha aslama haulai, akifanikiwa kuwasilimisha wale Makuraishi, sawa sawa, eh? Aslama adadu kabiru minan nasi tabaan lahum, idadi ya watu wengi itaslimu kwa kuwafuata viongozi wao, kwa sababu viongozi wakislimu na wale wanaowafuatisha nyuma wataslimu, kwa sababu wao itakuwa ni amri tu, nyie si tumeingia katika Uislamu na nyinyi ingieni. Lakini pia sio kwa kuwaambia, watakuwa wameiga kwamba mpaka viongozi wameukubali Uislamu, wameukubali Uislamu, manake hili ni jambo la haki la lenye usahihi, sawa sawa, eh? Wa bainama kana nabii sallallahu alayhi wasallama, sawa, eh? Na sasa katika hiyo moment Mtume sallam alikuwa katika kikao na hawa Makuraishi anawalingania, yani anazungumza nao, yani kwamba Makuraishi sasa wamesema bwana huyu mtume kila siku ananilia anapambana tu na sisi kuhusu Uislamu, hebu mwambie mruhusuni aje kwenye ikulu yetu. Yani nachukulia mfano, eh? Sawa sawa jamani, eh? Yani kwamba mruhusuni aje akutane na sisi kwanza, ana nini huyu Muhammadi? Maana kila siku yeye ni Uislamu tu, Uislamu tu, Uislamu. Uislamu una nini? Hebu mruhusuni aje, alafu akisha kuja aje atuambie kuhusu hizo stori zake za Uislamu. Kila siku amekuwa ni mtu mwenye kupiga swaga tu za Uislamu, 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 Uislamu. Mruhusuni aje. Sawa sawa, eh? Maana yake sasa ndio inakuja pa bainama kana nabii sallallahu alayhi wasallam. Sasa Mtume sallama alipokuwa katika hiyo siku ma ahadi zuamai Quraishi, akiwa na wale watu mashuhuri wale viongozi wakubwa wa Kikuraishi, baina lahu da'wati lislam, akiwa anawalingania dawa ya Uislamu. Sawa sawa, eh? Aha. Naomba dakika moja kidogo, kama sekunde kadhaa hapa. Kuna mtu namjibu ujumbe wake hapa. Aha. Alright. Sasa asema wayad'uhu ilaihi. Sasa akiwa katika hiyo siku anawalingania, anazungumza na wale viongozi wa Kikuraishi wale, unajua bwana, hebu Muhammad, hebu tuambie Uislamu ndo nini? Unajua bwana, Uislamu ni kitu fulani fulani. Yani wale viongozi wakubwa wa Kikuraishi, mabeberu wale, watu wakubwa mashuhuri wa Kikuraishi, wayad'uhu ilaihi, na anawalingania kuhusu Uislamu. Wabainamahu, sasa alipokuwa katika hiyo hali ya kuzungumza nao na nini, idh jaa Ibnu Maktum, Ibn Ummu Maktum radhiallahu anhu. Sasa akiwa Mtume sallam anazungumza nao, yani wapo katika mazungumzo pale, yani mazungumzo yale ya katikati, story zishanoga kabisa. Mara ghafla sahaba huyu Ibn Ummi Maktum radhiallahu ta'ala anhu akatokea, yani alikuwa ametoka zake akafika ile sehemu aliyokuwa Mtume sallam anazungumza na wale viongozi wakubwa wa Kikuraishi. Wakana ama, Huyu kiongozi ama huyu Ummu Maktum alikuwa ni kipofu. Sawa, eh? Alikuwa ni kipofu kabisa, haoni. Yatlubu minan nabii sallallahu alaihi wasallam an yurshidahu wa yuallimahu mimma allamahu Allah. Lengo lake la kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumuongoza, sawa, eh? Amfundishe kile ambacho Allah alichomfundisha, kwa maana alikuwa anataka kuja kujifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anakuja kutafuta elimu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fajala nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika kile kikao na alikuwa bize anazungumza na wale viongozi, amewapatia tabu kuwapata, si ndio? Asa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fajala nabii sallallahu alaihi wasallam ya'ridu anhu, yani ikaonekana Mtume kama amempuuza fulani, wa yaqbil ala ar-rajul al-akhir harsan minhu sallallahu alaihi wasallam ala islami, na akamuelekea mtu, yani akageuka akaendelea na mazungumzo na mtu mwingine akiwa anamlingania kuhusu Uislamu. Sasa hali hile sasa, fa anzala Allahu ta'ala al-ayati al-ula min surati Abasa. Allah subhanahu wa ta'ala ndo akateremsha sasa aya ya kwanza katika surati Abasa, itaban linnabii sallallahu alaihi wasallam, kama kumuonya ama kumkanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndo Allah akasema, ndo hapa sasa ndo tunaanza kuja kuisoma Abasa. Kwa hiyo nimewapa kwamba a little bit explanation just to understand what the sababu nuzul of Abasa, kuelewa kwamba sababu nuzuli ya surati Abasa ni hii na hii. Sijui naeleweka jamani? Yaani kwamba tujue jamani, please naomba mmoja awashe mic. Jamani tusikae kimya kama hivi, tupo darasani hapa. Mmoja awe anawasha mic ananiitikia. Ile kukaa tu hivi kimya hivi, sijui kama mmelala, sijui kama mmetoka katika grupu ama mmeishiwa bando or something. Mmoja awe anawasha mic anaitikia ninachokielekeza. Kwa hiyo story ni kwamba mpaka imeshushwa sura Abasa, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na viongozi wa Kikuraishi wale wakubwa, sio hao wadogo wadogo. Yaani leo mfano tuchukulie mfano, yaani wewe umepambana, umekwenda, nachukulia mfano Allah subhanahu wa ta'ala tusame kama nitakuwa nimekosea katika mfano. Yaani leo mfano we Mkenya, tunajua Rais Ruto ni Mkristo, is non Muslim, si ndio? Kwa hiyo kama ni Mkristo, wewe ukafanya jitihada ya kumlingania Rais Ruto, kila siku unaposti Ruto slimu, Ruto na kuzungumzisha kuhusu Uislamu, kila siku unamtagi Ruto katika Instagram yako. Nachukulia mfano, kila siku umekuwa ni mtu wa kumtagi Ruto katika Instagram yako, sawa eh? Ruto tunajua ni kiongozi mkubwa wa nchi, unamtagi Ruto, unamtaji makamu wa rais, unamtaji waziri mkuu, unamtagi pengine unamtaji spika wa bunge, si ndio eh? Unawatagi wale viongozi wakubwa wakubwa. Mwisho wa siku akaona hizi tags mbona zimekuwa nyingi sana? Hebu muiteni huyu ni nani? Mbona kila siku anatuambia tu kuhusu Uislamu, tukubali Uislamu. Ni nini huu Uislamu? Hebu muiteni Ikulu. Sijui kama naeleweka vizuri jamani. Muiteni Ikulu huyu mtu. Wewe bwana, kwa bahati nzuri ukaitwa Ikulu. Hebu niambie nyadhifa ya rais kwako, nyadhifa ya makamu wa rais kwako, nyadhifa ya waziri mkuu kwako, utajisikiaje kwenda kukutana na hawa watu unawaenda kuwaeleza kitu ambacho zamani ulikuwa ukikifikisha, unafikisha ujumbe kupitia pengine njia ya mbali mpaka wakaja kukielewa kile kitu wakakuita. Halafu sasa the moment umekwenda kukutana nao, upo katika mazungumzo pale, unawaeleza, wao wanakuuliza maswali na wewe unawaeleza, unawatolea aya. Halafu the moment tu kipofu ajitokeze. Nachukulia mfano, yani nataka niwape story jinsi ilivyokuwa. Kipofu kajitokeza, anakuja kukuelezea, bwana, hebu nifundishe suratul Fatiha. Yani reaction yako ya mara ya kwanza itakuwa vipi? Kwamba bwana sumbua bwana, subiri bwana, nitakufundisha, subiri, subiri, mimi nipo na viongozi hapa. Yaani unajaribu ku take reaction ambayo utakayokuwa nayo for the first time. Rais amekuzunguka pale, makamu wa rais amekuzunguka pale na nini. Alafu kipofu tu ambaye ni dhaifu, ambaye haoni, anakuja kuambia bwana, naomba nifundishe suratul Fatiha, najua wewe unajua wewe kusoma, mimi nahitaji unifundishe. Ile reaction yako ndo reaction aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba okay. Unajua ile yani kwamba okay, au subiri utakuja baadaye. Kwa hiyo Mtume sallama faja'ala an-nabi sallama ya'rid anhu, yani kana kwamba kama alimpuuza fulani kwamba subiri bwana, subiri, mimi nipo na viongozi hapo, utaniharibia bana, hii ni fursa nimeipata. Sasa kwa hili kwa Allah lilikuwa halijampendezesha.
Halijamridhisha Allah. Ingawa Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akifanya da'wa ya kuwalingania wale vigogo wa Kikuraishi wamkubali Allah, lakini ile hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kuweza kumpuuza yule kipofu aliyekuja kutaka elimu, Allah subhanahu wa ta'ala, fa anzala Allahu ta'ala al-ayati al-ula min surati Abasa itaban linnabi sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala akashusha sasa aya kutoka katika suratul Abasa kwa ajili ya tuseme kwamba kama kumkosoa na kumweka sawa, kumrekebisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hiki ulichokifanya sio sawa. Sasa hivi twende katika tafsiri. Twende katika tafsiri sasa al-ayati. Tafsirul ayati. Sasa hivi twende katika at-tafsiru al-ayati. Haya, Allah subhanahu wa ta'ala anasema aya ya kwanza, abasa watawalla. Allah subhanahu wa ta'ala, naomba sasa hapa umakini ndio uwepo, kwa sababu kule nimewaeleza tu kwamba sababu nuzul, yani kwa nini aya hii ama sura hii imeshuka na imekuja kumwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume alifanya nini mpaka ikafikia hali hii. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya ya kwanza ya sura Abasa, abasa watawalla, alikunja paji lake la uso na akageuka nyuma. Kwa maana kwamba alipomuona pale huyu Ummu Maktum radhiallahu anhu, sawa Ummu Maktum radhiallahu anhu alipomuona, alipogeuka, akamuona huyu vipi? Maanake alikuwa anamwambia Mtume, nimekuja kujifunza kwako mimi, nataka unifundishe kuhusu dini. Mtume akamtazama, alafu akaendelea na wale Makuraishi. Kwa hiyo ndo anasema abasa watawalla, sawa sawa, alikunja paji lake la uso na akageuka, kwa maana kama alikasirishwa kwamba wewe unakuja kuniinteract. Unajua unapokuwa unazungumza na mtu labda kiongozi, alafu mtu akaja kukuinteract, boss please nakuomba, reaction inakuwa kidogo ni tofauti katika mazingira ya kibinadamu. Kwa hiyo ndio hiyo abasa watawalla, alikunja paji la uso na akageuka. Sawa sawa, Kwa maana kwamba ilidhihirika kabisa, ilionekana katika uso wa Mtume sallama kama alikasirishwa fulani na ujio, kama amekuja kumkatisha kile kikao muhimu. Sawa sawa, Ehe. Kwa hiyo abasa watawalla, alikunja paji la uso na akageuka. Kwa maana yake baada ya kumtazama Abdullah Amin Ummu Maktum, basi akarejea kule alipokuwa akizungumza. Anjaahu al-a'ma, anjaahu al-a'ma. Wewe ambao umeingia sasa hivi. Okay, ustadhi kumbe. Assalamu alaikum Sheikh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana Sheikh.
Sheikh, naona muda huo.
Okay. Sasa nipe dakika kama unaweza ukaniazima dakika 30 Sheikh, kwa sababu leo nataka tusome hizi aya, alafu sijui kama nitakuwa nipo sawa ni ukiniazima dakika zako 30 inshallah kutoka sasa.
Inshallah, inshallah.
Inshallah. Barakallahu fik. Kwa hiyo Mtume sallama alipomuona Ummu Maktum akageuka na akaendelea na aliyokuwa akizungumza na wale Makuraish. Anjaahu al-a'ma, kwa sababu iliyomfanya Mtume sallama ageuke ni kwamba pale alipomjia kipofu ambaye ndo huyu Abdullah bin Ummi Maktum radhiyallahu ta'ala anhum. Na ujio wake yeye ndo kama hapa tulivyosema, an yurshidahu wa yuallimahu mimma allamahu Allah, ni kwamba amuongoze na ampe elimu kwa yale ambayo yeye Mtume sallallahu ameelimishwa na Allah. Kwa hiyo alikuwa anataka kuja kujua kuhusu Uislamu. Kwa hiyo anjaahu al-a'ma, pale alipojiwa na kipofu, sawa Wama yudirika la'allahu yazakka. Sasa hapa Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, sawa Sasa wama yudirika, ni kitu gani ambacho kitakufanya we uweze kutambua la'allahu yazakka, hiyo inawezekana yeye kawa ni mbora bora zaidi, ni ametakasika zaidi. Kitu gani ambacho kitakufanya we uweze kujua kwamba yeye ni mtakatifu zaidi, ni mtu bora zaidi, ni mtu safi zaidi, ni muumini wa kweli?
Au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Sawa sawa, eh? Au atawaidhika kutokana na mawaidha ambayo ungempa na yakamsaidia. Sawa sawa, eh? Au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra, au atawaidhika na mawaidha yamfae. Kwa maana kwamba tukumbuke Abdullahi bin Ummi Maktum alikuja kupata elimu kwa Mtume swalla sallama, alikuja kupata elimu kuhusu Uislamu. Sasa Mtume, wewe hujazungumza na huyu ukamwacha ukampuza ukaendelea na hao Makuraishi, wewe unajuaje kwamba yeye ni mbora? Au yadhakaru, ama pengine akakumbushika ama akawaidhika, fatanfaahu dhikra, yakamfaa hayo mazingatio ama hayo ama huo ukumbusho ambao ungemkumbusha, kwa sababu yeye amekuja kupata elimu. Sawa eh? Ama manistaghna, sawa sawa eh? Ama yule anayejiona kwamba hana haja. Tukumbuke Mtume sallama alikuwa ameketi na Makuraishi wale matajiri. Tukumbuke vigogo ujue. Yaani hapa nikizungumzia Makuraishi usiwachukulie kama watu poa poa, yaani ni watu ambao wakubwa wanalindwa, vigogo wakubwa wale watu wazito wa Kikuraishi. Sawa. Kwa mfano kama ndo nimetolea mfano katika nchi, wale viongozi top wa nchi, raisi, makamu wa raisi, waziri mkuu, spika, yani ile muhimili wote wa serikali uende ukakutana nao wewe. Sasa ndo Allah anasema ama manistaghna, ama yule ambaye anayejiona kwamba yeye ameshatosheleza sana, hana haja na uongozi wako. Sawa sawa, eh? Yaani kwamba yeye aliyejitosheleza hana haja na uongozi wako, wewe ndo unazungumza nao sana hao, una shida nao sana, yani wewe unaonekana kama una shida nao sana. Wao tayari wana mabodigadi, wana vitu hivi, wana mali. Staghna kwa maana amejitosheleza, hataki haja ya uongozi wake. Sawa sawa, eh? Ama manistaghna, ama yule aliyejitosheleza na kuto uhitaji huo uongozi wako, fa anta lahu tasadda. Sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala anasema. Sasa mtu wa aina kama hii, wewe ndiye unamjali na unazungumza nao kwa maneno mazuri. Sawa sawa, eh? Sawa sawa, eh? Kwa maana kwamba unamjali mtu wa aina kama huu, fa anta lahu tasadda, wewe ndiye unashughulika naye sana, ndiye unamjali sana mtu wa aina kama huyu. Wama alaika alla yazakka, kwa hakika wewe huna lawama hata kama hawatoukubali Uislamu. Sawa sawa, eh? Si juu yako wewe hata kama hawatakusikiliza, hata kama hawatokubali Uislamu. Wama alaika alla yazakka, wewe huna lawama, wewe huna haja ya kulaumiwa wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam. There is no blame on you if they never accept what you telling them. Huna lawama wewe, au matajiri unaopambana nao hao, hata kama wakikataa Uislamu, wewe huna lawama yoyote, tunajua jitihada zako. Umeeleweka vizuri tafsiri ninavyoitafsiri, eh? Wa amma man jaaka yas'a, sawa sawa, eh? Ama yule anayekujia akiwa na juhudi ya kutaka kuujua Uislamu, wa huwa yakhsha, ilhali akiwa ana hofu juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa anta anhu talaha, fa anta anhu talaha. Sawa sawa, eh? Sasa mtu kama wa aina hii wewe ndio unampuuza, unaendelea na hawa vigogo wa Kikuraishi. Fa anta anhu talaha, wewe mtu wa aina kama hii unampuuza, unaendelea na hao Makuraishi. Kalla innaha tadhkira, sivyo hivyo, kwa hakika kabisa si sawa, na huu ni ukumbusho kwa kila mwenye kuwaidhika, mwenye kutafakari. Sawa sawa, eh? Faman shaa dhakara, basi atakayetaka kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, atakayependa kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, atakawaidhika na ukumbusho huu, basi akumbuke, apate mawaidha. Fi suhufin mukarrama, ambapo mawaidha haya yamo katika kurasa zilizoheshimiwa ambazo ni Qur'ani, marfu'atin mutahhara, zilizoinuliwa, zilizotakaswa, kwa maana kwamba zenye kuheshimiwa na cheo cha juu sana.
Biaidi safara. Hapa sasa Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kuizungumzia Qur'ani. Biaidi safara, na hizo kurasa hizo, sawa eh? Hizo kurasa zimo mikononi mwa malaika waandishi. Safara, waandishi, sawa sawa. Kwa maana hapa Allah subhanahu wa ta'ala ana subhanallah, sorry. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anamaanisha kwamba malaika biaidi zipo mikononi mwa malaika waliotakasika ama waandishi. Kiramim barara. Subhanallah, sorry. Tayib, kiramin barara. Simu zinaingia nyingi sana za darasani. Tayib, kiramin barara, ambao ni hao malaika sasa ni watukufu na wema, sawa eh? Kwa maana zipo mikononi mwa malaika waandishi, sawa sawa eh? Ambao ni viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambao wenye maumbile mazuri sana na sifa nzuri sana, wenye kufanya matendo mazuri. Hapa ndo utakatifu unaozungumziwa eh? Kutila al-insanu ma akfara, mwanadamu kwa hakika ameangamia, sawa sawa eh? Kutila al-insanu ma akfara, ameangamia mwanadamu ama ameangamia mwanadamu. Ni kitu gani ambacho kinachomfanya aweze kukufuru? Ni nini kinachomfanya, kinachomkufurisha anatoka katika twaa ya Allah subhanahu wa ta'ala? Min ayi shay'in khalaqa, mwanadamu huyu anatakiwa afikirie ameumbwa kutokana na kitu gani, kutumia kitu gani mwanadamu huyu ameumbwa. Anatakiwa mwanadamu afikirie sana. Min nutfatin khalaqahu faqaddara. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutuambia mwanadamu akumbuke kabisa kwamba ameumbwa kutokana na tone la manii. Min nutfatin, kutokana na tone la manii, khalaqahu faqaddara, akamuumba mwanadamu na akamkadiria maisha kwamba bwana we riziki yako itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, maisha yako yatakuwa hivi, yatakuwa hivi, umri wako kadari yake itakuwa hii na hii, utaishi miaka fulani. Kutokana na tone la manii, faqaddarahu, akamkadiria, akamuumba, akamleta duniani, akamkadiria kila kitu. Thumma sabila yassara, kisha akambainishia njia. Tafsiri zipo nyingi. Thumma sabila yassara, kisha akamsahilishia njia, sawa sawa eh? Thumma sabila yassara, sawa sawa eh? Kisha akamsahilishia njia, sawa sawa eh? Kwa maana kwamba njia ya yale mapito yake yalivyozaliwa na kadhalika. Lakini tafsiri zingine zinatuonyesha kwamba thumma sabila yassara, kwa maana kwamba akambainishia yenye kheri na yenye shari. Yote tafsiri waweza ukazitumia. Kwa hiyo thumma sabila yassara, aidha akamsahilishia njia ya kutoka, kwa maana kwamba njia ya kutoka ukitazama ya mwanadamu ni ukitazama uweze ukaifikiria kabisa, sio? Lakini tafsiri nyingine kisha au unaweza ukasema kwamba akamuonyesha, akambainishia, akamuongoza katika njia mbili, hii ni kheri na hii ni shari. Thumma amatahu fa akbara, kisha akamuua, kwa maana akamaliza uhai wake wa duniani. Fa akbarahu, akamtia kaburini. Na ndio maana mwanadamu leo akifa ataoshwa, atabebwa kwenye jeneza, atapelekwa makaburini, sawa sawa eh? Kwa maana kwamba kisha akamuua ama akamkosesha ule uhai, fa akbarahu, akamtia kaburini, akamuweka sehemu ambayo watu wanazikwa, ambayo ni makaburini. Anasema thumma idha shaa anshara, kisha kwa kadiri ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala atakavyopenda atamfufua, sawa sawa eh? Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akihitaji Kumfufua mwanadamu atamfufua, sawa sawa, eh? Ehe, kwa maana kwamba hapa tunasoma kwamba kuna maisha baada ya kifo. Thumma idha shaa anshara, kisha kwa wakati ambao atakaopenda Allah subhanahu wa ta'ala atamfufua huyu mwanadamu. Kalla lamma yaqdhi ma amara, sawa sawa, eh? Aha, kalla lamma yaqdhi ma amara, hakika mwanadamu. Hii kalla tunasema kwamba ni katika Kiswahili ni kama ile zile za la hasha, ni kama za kushangaa. Lo, mwanadamu hajamaliza aliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hajakamilisha yale ambayo, hajatekeleza yale ambayo ameamrishwa nayo na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana kwamba katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala amefanya vile ambavyo anavyojisikia yeye. Naomba kwa haraka haraka tuende katika maudhu'ul ayati. Aya hizi zinazungumzia haswa nini? Anasema muatibati nabii sallallahu alaihi wasallam li'irad, lile kemeo la Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na kule kumpuuza kipofu wa ikbalihi ala alkafir almu'rad, na kuweza kuendelea kuzungumza na wale makafiri wenye kumuasi ama kumpuuza Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia aya zimezungumzia bayan makanat alqur'ani alkarim, kuibainisha, kudhihirisha ubora ama fadhila, daraja ya Qur'ani tukufu, wa annahu tadhkiratun wa mau'idha, na kwamba Qur'ani hii ni ukumbusho na mau'idha. Tadhkir, lakini pia aya imezungumzia tadhkir al-insan bi asli khalqihi, kumkumbusha mwanadamu umbile lake, asili yeye alipotokea ni wapi, ametokana na nini. Wama yantahi ilaihi amruhu min arrujui ila Allahi ba'da almaut, na kule kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwanzo, mwisho wa kila kitu, kurejea kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Kwa hiyo aya hizi zimeweza kuzungumzia hayo masaili. Tayib, naomba tuende katika maani ya kalimati maana mbalimbali ya maneno, twende tukayafahamu, twende tukajue maana mbalimbali za maneno. Tunaposema neno fulani tunakusudia nini? Tunaposema neno fulani tunakusudia nini katika lugha ya Kiarabu? Haya, abasa, neno abasa anasema, ngoja ni zoom kidogo hapa eh. Tayib. Abasa anasema ghayyara malamih wajhi, kwamba alibadilisha sura zake pamoja na uso wake, kwa maana alibadilisha kabisa ule uso wake na alibadilisha sura yake na ule uso wake, sawa sawa. Tawalla, neno tawalla anasema a'rada biwajhihi, sawa sawa, akageuza uso wake pembeni, akaugeuza ule uso wake pembeni. Yazakka, maana ya zaka maana yake yatatahhar min adh-dhunubi bil amali salih, sawa kwamba kujitakasa na madhambi kwa kutenda matendo mazuri. Kwa hiyo ndiyo maana ya zaka. Yadhakkar, nini maana ya dhakar? Yata'adh, sawa sawa, kwamba akajifunza, akapata mawaidha, akapata kitu kutoka katika kile kitu ambacho ungemfunza. Kwa hiyo yata'adh kwa maana kwamba angejifunza. Ama man istaghna, tafsiri yake anasema iktafa bimalihi wa makanatihi anil imani billahi ta'ala, kwamba iktafa bimalihi, aliridhika na pesa zake ama mali zake, wa makanatihi, na cheo chake, anil imani billah, badala ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tukisema ama man istaghna, ama yule aliyejitosheleza, kwa maana kwamba ana pesa na mali na nini, kwa maana iktafa bimalihi, kwamba ameridhika kutokana na zile mali zake na cheo alichokuwa nacho. Tukumbuke kwamba hapa kulikuwa na viongozi wakubwa wa Kikuraishi. Fa anta lahu tasadda, maana yake anasema tata'arradh lahu wataqabbal alayhi watasgha ila kalamihi, watasghi ila kalamihi, kwamba Unajiweka wazi kwake, umkubali na kusikiliza anachosema. Fa anta lahu tasadda, kwa maana kwamba unampuuza, yani kwamba unaonyesha kabisa hali ya wazi wazi kutomkubali sawa sawa na kuweza kutosikiliza anachokisema. Talaha tafsiri yake anasema tatashaghal wa ta'arrad anhu, si ndio eh? Kwamba yani upo bize na unampuuza yeye. Talaha, neno talaha maana yake kwamba upo bize, yani upo na shughuli, unaonyesha kwamba upo na shughuli sana na unampuuza huyu aliyekuja. Sawa eh? Marfua tumeona katika Qur'ani eh? Anasema aliyatul Qur'ani inda Allahi ta'ala, hadhi ya juu ya Qur'ani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa sawa eh? Mutahhira, mutahhara anasema ba'idatun 'ani ad-danas wa ziyadat wa nuqsan, kwamba Qur'ani imekuwa tahara, maana yake kwamba imekuwa mbali na uchafu, imekuwa mbali na kuzidishwa vitu, kwa maana Qur'ani ipo complete complete, haiwezi kuzidishwa kitu chochote, lakini pia imekuwa mbali na kupunguzwa na mapungufu, yani kuzidi wala kupungua. Kwa maana Qur'ani imekuwa mbali na uchafu, imekuwa mbali na kuzidishwa kwa vitu, imekuwa mbali na upungufu, haina mapungufu Qur'ani. Safara, sawa eh? Maana yake anasema kitbat, hii ni kitbat, si ndio? Wa humul malaika, sawa eh? Kwamba ni waandishi ambao ni malaika. Kiramin barara, tafsiri yake anasema atqiyau mutiina, kwamba ni wale wacha Mungu wenye utiifu, sawa eh? Kwa hiyo tukisema kiramin barara maana yake ni wale watiifu wenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kutila al-insan, kutila al-insanu, tafsiri yake anasema lu'ina al-insanu al-kafir, lu'ina al-insanu al-kafiru, kwa maana kwamba mwanadamu aliyelaaniwa ambaye ni kafiri. Ma akfarahu, tafsiri yake anasema ma ashadda kufrihi, ukafiri wake ni mkubwa kiasi kikubwa, ama ukafiri wake ni mkubwa kiasi gani? Sawa eh? Khalqahu faqaddara, tafsiri yake anasema qaddara atwarihi, sawa sawa eh? Nutfatun thumma alaqatin, kwa maana amekadiria ukuaji wake. Qaddara atwarihi, amekadiria ule hatua za ukuaji wake, sawa sawa eh? Nutfatun thumma alaqatin, kwa maana kwamba zile hatua za ukuaji wake tunajua mwanadamu alikuwa nutfa, kwa maana ni manii, kisha alaqa, kisha akawa pande la damu, kisha mudgha, kisha akawa pande la bonge la nyama, kwa maana pande la nyama, ila akhir khalqihi, mpaka mwisho wa uumbwaji wake, mpaka akakamilika kuumbwa. Kwa hiyo maana yake hiyo ndio tafsiri yake, khalqahu faqaddara, maana yake amemkadiria kwa kumwekea zile process, lakini pia kumkadiria kwa maana kwamba sometimes tafsiri zingine zinaweza zikatafsirika kwamba amemkadiria maisha yake, sawa sawa eh? Faqaddarahu, amemkadiria kwamba huyu atakuwa hivi, huyu atakuwa hivi, huyu atakuwa hivi, hivyo yani. Lakini hapa tafsiri inatuambia kwamba amemkadiria ile process ya ukuaji wake akiwa tumboni, ameanza akiwa manii, kisha pande la damu, kisha nyama, hivyo yani. Alafu anasema thumma sabila yasarahu, anasema sahala khurujihi min batni ummihi. Ndio pale niliposema kwamba kuna tafsiri mbili. Akasema thumma sabila yasara, tafsiri yake hapa inaonyesha sahala, sawa sawa eh? Sahala khurujihi min batni ummihi, akamrahisishia njia ya kutoka tumboni kwa mama yake. Lakini tafsiri zingine natuambia kwamba akamrahisishia njia hii, akamuonyesha hii ni ya kheri na hii ni ya shari. Lakini tuende na tafsiri ambayo ipo katika kitabu, sahala khurujihi min batni ummihi, akamrahisishia kutoka katika tumbo la mama yake. Ansharahu, tafsiri yake anasema baathahu baada almauti, akamfufua baada ya kumfanya kuwa amekufa. Kalla lamma yaqdhi ma amara, tafsiri yake anasema kalla kalimat rad'i wa zajar. Hii neno kalla tunasema kwamba ni neno la kuzuia na kukemea.
Ai, maana yake laisa al-amru kama yad'i al-kafir, jambo ama uhalisia wa mambo haupo, ama uhalisia wa jambo haupo kama makafiri wanavyodai, min kwamba annahu ada ma alayhi min alhuquqi, kwamba ametekeleza kalla lamma yaqdi ma amara, kwamba ametekeleza miongoni mwa haki, kwamba ametekeleza ama amemaliza kila kitu. Kwa hiyo hiyo ndiyo tafsiri ya maani ya alkalimati. Inshallah nitaomba watu muweze kufungua nini tunaita video hii ili muweze kupata istifadati zaidi na zaidi. Sasa twende katika maani ya alkalimati, twende katika fawaid kwa haraka haraka, fawaid wa ahkam, faida na hukumu mbalimbali ambazo zinapatikana katika sura hii. Anasema badaat suratu bidhamairi lghaibi, sura hii imeanza kwa kiwakilishi cha mtu aliyekuwa mbali, sawa, kwa matamshi ya nafsi ya tatu tunasema dhamairul ghaib ni ile dhamiri ya mbali, mfano huwa, sawa. Kwa neno abasa sawa sawa na kusema huwa, kwamba yeye amepuuza na kugeuka, si ndio? Kwa hiyo asema kwamba abasa watawalla, alikunja paji lake na akageuka. Anjaahu al-a'ma, alipomjia kipofu, sawa. Taltifan bin nabii sallallahu alayhi wasallama, ikiwa ni ishara yani taltifan bin nabii sallallahu alayhi wasallam wa ijlalan lahu biqawlihi thumma aqbala alayhi, semaje? Taltifan bin nabii sallallahu alayhi wasallama. Aha. Kwamba anjaahu al-ama taltifan bin nabii sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni maneno ambayo ya upole kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ijlalan lahu, na kumpatia ile heshima. Ndo akasema qala Allahu ta'ala ba'da dhalika thumma aqbala alayhi ba'da dhalika biqawlihi ta'ala. Akasema baada ya hapo, wama yudirika la'allahu yazakka, kwamba jambo gani litakalokufanya wewe uweze kujua kwamba huyu ni mtu bora kuliko yule ambaye unayemhangaikia. Wa yukhadhu min dhalika, sasa imechukuliwa kutoka hapo sawa sawa, Na inachukuliwa kutoka hapo ta'limul adabu ma'a ahli okay, wacha ni zoom out. Okay, ma'a ahli alilmi wal fadli, kwamba sasa faida tunayoipata hapo ni kwamba kujifunza ta'limul adab ma'a ahli alilmi wal fadl, kujifunza heshima kutoka kwa wale watu wenye elimu na wenye nyadhifa zao, sawa sawa, wenye nyadhifa zao mafu. Kwa hiyo inachukuliwa kama sehemu ya tabia njema. Namba mbili anasema alhidayatu biyadillahi, qala subhanahu wa ta'ala, anasema muongozo, alhidayatu, miongozo yote ama muongozo upo mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha, kwamba wewe uwezi ukamuongoza unayemtaka ama umtakaye, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anamuongoza yule anayemtaka. Kwa hiyo aya hii pia ilikuwa imekuja ikiwa pia ina link na hii sura Abasa, kwa maana kwamba wewe Allah, wewe mtume, hata upambane nao vipi hao, Allah atamuongoza anayemtaka na sio wewe unayemtaka. Anasema fayambaghi ala duati, sasa ni vyema inatakiwa kwa wale ambao wanalingania dini ya Uislamu, adamu tamyizu baina alfaqir walghina, kuacha kule kuweka makundi kati ya mafakiri na watu wakubwa, watu wenye mali, wale matajiri waliojitosheleza. Yani kwamba mwenye pesa basi anasikilizwa sana, mnyonge hana chake. Kwa hiyo maana pia tunapata funzo hapa kwamba bwana, ukiwa kiongozi lazima uwe na uwezo wa kupambanua kwamba huyu ana uwezo na waweka kundi sawa na asiyekuwa na uwezo, tusiweke makundi. Walqawi wadhaifu, na mwenye nguvu na mnyonge, walabyad walaswad, mweusi na mweupe, fi mweupe na mweusi, fi da'wati, katika kulingania. Fama yadri da'iyatu fi ayi lkhalqi tathmir da'watihi, Sawa sawa, eh? Kwa sababu mlinganiaji hajui ni kitu gani ambacho kinaweza kikaipamba ile dawa yake, wangapi wanaweza kukubali na wangapi wanaweza kukataa, kwa sababu unaweza ukamweka, yani ukawa wewe una focus yako kwa matajiri tu ili upate pesa chochote kitu, lakini hujui wewe atakayekubali kulinganiwa ni wangapi, wangapi watakaofuata huo uongofu ambao wewe unaulilia. Namba tatu nasema ala almuslim an yad'u ila Allah ta'ala, ni muhimu kwa Muislamu kwamba alinganie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa an yabdhila alilmu litalabihi walmuhtajina ilaihi. Sawa sawa, eh? Ni kwamba wanatakiwa waweze kujua kwamba wale wanaolingania watu wa an yabdhila alilmu litalabihi. Wacha nianze tena hapa. Ala almuslim an yad'u ila Allah ta'ala, ni juu ya kila Muislamu ama inapaswa kwa kila Muislamu, sawa sawa, eh? Ala almuslim an yad'u ila Allah ta'ala wa an yabdhila alilmu litalabihi walmuhtajina ilaihi. Sawa sawa, eh? Ni lazima kwa kila Muislamu afanye dawa ya Allah subhanahu wa ta'ala na awape watu hiyo elimu sawa sawa, wale wanaoitafuta na wanaohitaji. Mfano, mtu amekuja kwako anahitaji uweze kumsomesha kitu fulani, na wewe hicho kitu unakijua, mfundishe, msomeshe. Namba 4 inasema alquranu mauidha, Qurani ni mawaidha, liman yata'adh, kwa yule ambaye mwenye kutaka kuwaidhika. Fayambaghi lilmuslim an yaqra'ahu bitadabbur, ni muhimu kwa Muislamu aisome hiyo Qur'ani kwa kuzingatia, sio tu aisome kama wimbo. Unasoma huku kama unapiga makelele, usome unazingatia kile kilichoelezewa mule. Ndio maana tunasoma tafsiri hapa. Watafaham liyantafi'u bimawaidhi, na uweze kufahamu maana yake ili uweze kufanya nini? Kunufaika na yale mawaidha. Mfano, aya inazungumzia kiyama, lakini wewe hujui maana yake, unaweza ukaisoma. Ndio hapa pia kuna kitu katika Qur'ani kinaitwa maqamati. Maqamati zipo 8 zile, sawa sawa, zipo 8, kwa maana zipo katika kundi moja linaitwa Sunia bisihrik, ambazo makamu hizi kuna hii makamu saba. Makamu saba ni makamu ambayo unaisoma ukiwa na huzuni, sawa sawa. Yani wataalamu wa makamati wa namna ya usomaji wa Qur'ani wanajua kwamba nikifika katika aya labda ambayo inazungumzia umauti, nisome aya hizi kwa upole na huzuni. Mfano Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hapa, najaribu kuwapa tafsiri ya hiki ambacho anachokisema. Mfano Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillah inna lillah inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kwa manake unajua unachokisoma kwamba aya hii inazungumzia umauti. Faman zuhziha 'anin nar wa udkhila aljannata faqad faz. Manake unaweka sauti kulingana na aya unapozisoma. What does it mean? Manake kwamba liyantafi bimawaidhihi an yaqra bitadabburi wa tafahum liyantafi bimawaidhihi biliqbali ala ta'ati llah. Uisome kwa kuzingatia na kujua kwamba maana yake. Lengo ukishajua maana yake, umefahamu unachokisoma, unaweza kuwaidhika kupata manufaa kutokana na yale mawaidha ya Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni mawaidha, sawa? Na utakuwa ni rahisi kuweza kukubali na kumtii na kuielekea taa ya Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla. Walibtida'u an ma'siyati llah, na utakuwa umejiweka mbali ama an ma'siyatihi, utakuwa umejiweka mbali na kule kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Namba 5 anasema ala almuslim an yuhafidha ala kitabi rabbih kama yajibu alayhi ta'dhimuhu wa wad'ahu fi almaqami alladhi yaliqu bihi ma'a alhars. Ni juu ya Muislamu, ni muhimu na ni lazima kwa Muislamu akihifadhi ama akihifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, sawa eh? Kama yajibu alaihi ta'dhimahu, kama vile ambavyo inavyotakiwa kuweza kukiheshimu kwa wawadhaahu fil maqami alladhi, kukiweka sehemu ambayo ni ya juu, yaliku bihi nafasi ambayo ile ya juu inayostahiki, yaliku bihi ma'al hars ala tilawatihi, Pia aweze kupupia katika kukisoma kile kitabu mutahiran ana illaili wa atrafi nahar, sawa sawa, akisome kile kitabu kitakatifu sawa sawa, akiwa pia na yeye mwenyewe msafi usiku na mchana. Kwa hiyo maana what does it mean? Unapokuwa unasoma Qur'ani ama Qur'ani tunasema sio mapambo. Mfano mtu anaweka katika Qur'ani katika gari yake aya ya Qur'ani, inna Allaha ma'as sabirin, ama hadha min fadli rabbi wa ma siwa dhalika, na aya zingine anaweka kama mapambo, ilhali Qur'ani kumbe haitakiwi iwe hivi, na ameidharau Qur'ani. Gari hile inapita katika sehemu yenye uchafu, itakanyaga sehemu yenye mikojo, itakanyaga katika sehemu yenye vinyesi, itakanyaga sehemu yenye matope machafu, na huku nyuma kuna aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe maana yake bado hujaiheshimu, hujaihifadhi, hujaiweka, hujaiprotect Qur'an. Mtu anaweka katika nyumba yake anaandika Ayatul Kursi, anachukua picha ama anachukua karatasi yenye Ayatul Kursi ama kitu chochote chenye Ayatul Kursi anaweka katika chumba chake akiwa anaamini inamprotect. Ilhali humo ndani inapigwa miziki, ilhali humo ndani panaziniwa, humo ndani inapigwa kelele, hakuna Qur'ani. Yani kwamba kilichopo ndani ya Qur'ani si kile ambacho kinachoishiwa mule, kwa maana kwamba wanaishi tofauti na kile ambacho kilichopo ndani ya ile Qur'ani. Kwa hiyo maana tunatakiwa ala almuslim an yuhafidha ala kitabi rabbihi kama yajibu alayhi ta'dhimahu, aweze kukihifadhi kitabu cha Allah, pia ni wajibu kwake kuweza kukihifadhi na kukipa heshima, kukiweka sehemu ambayo ya juu. Moja katika sheria ya kuisoma Qur'ani ama sheria ya Qur'ani, usiweke Qur'ani juu ya kitu, yani usiweke kitu kingine juu ya Qur'ani. Hii ni miongoni mwa adabu za kuiheshimu Qur'ani. Usiweke Qur'ani sawa sawa, usiweke Qur'ani juu ya kitu kingine. Mfano ukuta mtu kaeka Qur'ani alafu juu yake kaeka simu na hana habari. Mtu unakuta kaeka Qur'ani alafu juu yake anakuja kuweka kitabu kingine. Hata kama iwe juzu, yani hata kama iwe Qur'ani kwa Qur'ani, lakini kama kitabu ni kidogo kiweke chini ya Qur'ani, sio juu ya Qur'ani. Hii ni sehemu ya kufanya ta'dhimuhu wa wad'uhu fil maqami alladhi yaliqu bihi, ni kuifanya Qur'ani unaiweka sehemu ambayo yenye nyadhifa nzuri, sehemu safi. Kwa hiyo hii itatusaidia sisi kutengeneza connectivity, kutengeneza uhusiano mzuri, relationship between us and Allah subhanahu wa ta'ala, na hii itatufanya pia tuwe na hofu. Mtu leo Qur'ani anayo kwenye simu, lakini Qur'ani hiyo humo humo kwenye simu kuna picha za ngono, kuna picha za ajabu ajabu, kuna miziki, kuna hiki, kuna vile. Huyo huyo ndani kuna Qur'ani. Sasa maana yake Allah subhanahu wa ta'ala anasema msichanganye haki na batil, wala talbisul haqqa bil batili, msichanganye haki na batili ikawa pamoja. Kwa hiyo jitahidini sana, tujitahidi sana. Ndani mapicha picha tunayo mengi sana. Mimi naamini katika sisi tupo ambao ndani yetu tumeweka picha pale imeandikwa Ayatul Kursi, imeandikwa Suratu Yasini, mlangoni kwako pale pia. Kama sio kwenye nyumba yako, nyumba ya mama yako, kama sio nyumba ya mama yako, ya babu yako. Kwa kuwa umefahamu haya mambo kwako yasiwe desturi. Maana tunajua kwamba ni Uislamu sana pengine mtu kuweka mapicha ndani ambayo yenye Qur'ani, wala si Uislamu. Unawekaje picha ndani na Qur'ani alafu unachokifanya hakiendani na Qur'ani? Kwenye gari yako wewe unapata wapi nguvu ya kuandika inna Allaha ma'as sabirin alafu wewe si mtu wa mwenye subra? Unapata wapi nguvu ya kuandika kwamba aya ambayo inahusiana labda na ucha Mungu alafu wewe si mcha Mungu? Unapata wapi nguvu? Maanake haya ni madhambi ambayo tunayapata kila siku na hatujui inawezekana. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba watu wa share video. Ukisha share video ama ukisha share content zenye kheri, mmoja atakuja kunufaika, mwingine atakuja kunufaika, mwingine atakuja kunufaika, na wewe utakuwa ni sehemu ya kulingania kheri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu ni miongoni mwa watu ambao wenye kusikiliza mambo ya kheri na kuweza kuyafanyia kazi. Naishia hapa kunako siku hii ya leo kwa sababu wakati pia si rafiki. Inshallah tukutane wasaa mwingine biaunillahi subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atukubali na atufanyie kila lililokuwa jepesi. Na washukuru, endeleeni ku practice kupitia hizi video mbalimbali insha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ilahuna aqulu lakum subhanakallahumma bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kwa wakati wote na wasaa wote ulikuwa nami, jina langu naitwa Ustadhi Abu Mahir Mmelekwa. Usiache kufuatilia mwendelezo wa hizi darsa mbalimbali, darsa la hadithi, darsa la tafsiri na madarasa mengine mbalimbali ambayo yanaendelea kuruka ama kuruka katika mitandao yetu hii ya kijamii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wa barakatuhu.
Ajmal Brothers.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Usihubi dunia takwadaa, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi isapia. Usihubi dunia takwadaa, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi hisabia. Alokuja nayo wetu Rasuli ni wajibu pia, ametuumbia wetu Rasuli kumsalia.